Haleluya. Ni wako Franco Lyasato, Franco Mwema, ikiwa uko katika TV yetu ya nyumbani. Leo nimekuja tena ujifunze vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia katika maisha na kuingia akilini, ambavyo vitakufanya ubadilike na kuwa makini, vitakufanya ubadilike na kuwa wewe ni wa thamani zaidi. Usisahau katika Facebook yetu kulike video hii na kucomment, na pia YouTube subscribe, like pia na kucomment vile vile. Nitakushukuru sana unayeendelea kutazama TV hii ya nyumbani. Nadhani japo ni TV ndogo, lakini inakufunza vitu vikubwa vilivyopana zaidi katika maisha. Ni wako Franco Lyasato. Leo nakuletea habari mpya na ujumbe mpya ambao unaweza kujifunza. Lakini cha kwanza kabla ya zote tutamsifu Mungu na kumwimbia kidogo ili tuweze kujifunza zaidi. La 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 la. Nitakuabudu, nitakutukuza, nitakusifu wewe Mungu, nitakuabudu, nitakutukuza, nitakutukuza wewe Mungu. Sijaona mfano wala kufanana wewe Mungu, nitakutukuza. Sijaona mfano mimi, sijaona mfano zaidi yako wewe Mungu. Nitakutukuza, nitakuabudu maishani mwangu, nitakutukuza wewe Mungu, nitakutukuza, nitakuabudu wewe Mungu. Oh. Jina la Bwana libarikiwe milele sana. Mwambie Bwana atamtukuza, kwa maana yeye ndio mfalme na yeye ndio mfalme wa wafalme wote. Agnemo, Zebediah, Mfalme Daudi na Sauli, Samueli, Musa, yeye ndio Mungu wa kweli. Hao wote walifanyika kwa yake yeye, walifanyika kwa mikono yake yeye. Baba, kwa nini nisikuombe na kukusifu na kukushukuru? Maana wewe ndio unaijalia mvua, wewe ndio unaleta jua, wewe ndio unaleta mwezi, giza, nuru. E Bwana, acha nikusifu, maana wewe ndio kila kitu katika maisha yangu Baba. Wewe ndio kila kitu katika jina la Yesu. Nakuabudu wewe ndio kila kitu katika maisha yangu Baba. Hey, hey, hallelujah. Nitakuabudu, nitakutukuza, nitakuheshimu wewe Mungu, nitakuabudu, nitakutukuza, nitakuheshimu wewe Mungu, heshima yako kwangu, nitakuabudu, nitakutukuza wewe Mungu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for the everything. You my Jesus, you is my direction to be. Oh, thank you, thank you, thank you, Jesus. Hallelujah. Na ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama unavyoona sasa tunataka kujifunza jambo moja, na lazima kila unachotaka kufanya cha kwanza lazima umsifu Mungu, umsifu na kumwabudu na kumsalia na kumwambia shida zako ulizonazo, na pia kutoa hongera au faraja ambayo umeipata Mwenyezi Mungu amekupatia katika maisha yako. Leo niko na jambo moja la kujifunza kwa ndugu zangu watazamaji. Jambo ni zuri sana na jambo la heri na jambo lenye baraka. Jambo hilo litakusaidia katika maisha yako. Hasa zaidi leo nitalenga kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho leo, nitalenga kwa vijana wa kiume. Pale unapotaka kuchukua maamuzi ya kuwa na mwenza wako au kumchukua mwanamke kuwa naye ndani. Iko hivi, unaweza ukapanga kumchukua, huenda mlikuwa mmeshaanza mapenzi toka muda mrefu. Sasa mnaamua sasa kujirasimisha rasmi kuwa pamoja. Kwa maana kwamba kwenda kutoa mahari ili muwe pamoja na watu wawatambue kwa nyinyi ni mke na mume kwa sheria na kanuni za kijamii inayowazunguka. Na kabla hujafikia hatua hiyo, ambayo hiyo ni hatua ambayo ya mwisho kufikia penzi lenu kukamilika kuitwa mke na mume. Acha tuanze mwanzo. Kijana wa kiume, unapotaka kuoa, kabla hujateki maamuzi ya kuoa au kabla hujachukua maamuzi ya kuoa, nini cha kufanya cha kwanza? Ni lazima ujue unahitaji mtu wa aina gani kwako. Ni lazima ujue unataka mtu wa namna gani, yani awe wa aina ipi, na wewe mwenyewe ujue kabisa wewe ni wa aina gani na unataka mtu wa aina gani. Usiangalie sura, usiangalie urembo, na wala usiangalie kuwa ana nini ndani yake. Angalia yeye kama yeye, wewe kama wewe unataka awe wa aina gani, yani awe na nini. Na je, huyo wa design hiyo ambayo wewe unaitaka, huyo ulionaye yupo hivyo? Na kama hayupo hivyo, je, unaweka wapi maamuzi yako? Hata ikiwa kwamba inaonyesha kwamba yule mtu amejibeba kuwa na wewe kwa wakati ule, lakini yale ambayo wewe yatakayo hana. Je, utayari kuwa na yule mtu hata kama mnapendana, hata kama mmefikia level ya mapenzi kiasi fulani? Ile mipango na mikakati ambayo wewe umeiweka, ikiwa yule mtu au yule mwanamke hana, ni bora usifanye maamuzi kuwa naye, kwa sababu vile ambavyo utakavyo yule hana, ndivyo ambavyo itakuwa hatua ya kuja kukusumbua wewe baadaye utakapokuwa naye ndani. Jaribu kufanya practical hiyo, utakuja kuamini ninachokwambia. Unapenda labda mwanamke au mwanamke mnyenyekevu kwako, mwanamke mwenye hofu na wewe. Na sifa ya mwanamke ya kwanza, lazima awe na hofu na mume wake. Kwa nini awe na hofu na mume wake? Sio kwamba ina maana amuogope kwa kila jambo, hapana. Awe na hofu kwamba ajue huyu ndio mume wangu, yaani aweke thamani kubwa zaidi. Yaani hofu naweza sema ni kujenga thamani kubwa zaidi ya mume, kwamba anakuwa na hofu kwamba mume wangu, siwezi kufanya jambo bila mume wangu, siwezi kufanya chochote bila kumshirikisha mume wangu. Mume wangu amerudi, huyu amerudi mume wangu. Yaani atambue kwamba amerudi mwanaume nyumbani. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe misingi na mikakati ya kujua kwamba mimi nataka mwanamke wa aina gani. Sifa mwanamke kuwa naye, kwanza upate mwanamke ambaye mwepesi kuomba msamaha hata kama kosa si la kwake. Mwanamke ambaye mwepesi kumsikiliza mwanaume anapoongea, hata kama mlikuwa mnaongea, lakini mwanaume atakapoanza kutoa kauli, lazima mwanamke akae kimya kusikiliza mwanaume anaongea nini. Litokeapo jambo, anapouliza swali, ajibu swali lile ambalo ameulizwa, asiwe na majibu zaidi ya matatu. Sifa ya mwanamke mzuri huyo, lazima ajue mume wangu kaniuliza nini. Vipi mke wangu, mbona hukupika chakula? Ajibu tu, mume wangu samahani, sikupika chakula, nilikuwa na hiki na hiki na hiki. Sio bwana, maswali gani hayo? Si na nini? Na nini? Huyo sio mtu kwako. Lazima ajue kwa nini mume wangu ameniuliza swali hili leo. Ina maana tayari nishakosea hapa. Au unahitaji nitoe majibu ya kumridhisha ili na yeye akaridhike. Na pale unapoona mwenzio amepanic, unapoona mwenzio amepanic katika mapenzi, hiyo ni sasa ya wote, mwanaume na mwanamke. Unapoona mwenzio amepanic, wewe ambaye hujapanic kwa lile jambo, au wewe ndio ambaye umemkosea mwenzio, lazima ujue kujishusha. Kujishusha kwako unafanyaje? Utafute njia ya kumshusha yule hasira yake mwenzio ambaye amekasirika. Tafuta maneno mazuri ya kumwambia, hata kama unajua ni kosa lake, lakini tafuta maneno mazuri ya kumwambia ili umweke sawa. Alafu baadaye sasa mkishakuwa tayari wote hasira zipo, mnapokuwa mmelala kwenye kitanda au mmekaa ndani sehemu kwenye kiti kizuri, mpo wawili tu, unaweza kuzungumza naye taratibu kwa lile jambo ambalo yeye alikuwa na paniki, mtawekana sawa. Lakini unakuta mwanamke hayuko hivyo, anajua amekosea, amemkosea mwanaume wake, lakini bado anakunja juu, na unapomuuliza anakuwa mkali. Hiyo sio. Tunaangalia kwenye hali pia, mwanaume na mwanamke lazima msomane tabia. Wewe ni wa hali gani na wewe uliokuwa naye ni wa hali gani? Unaweza ukaenda kuchukua mtu ambaye amezoea maisha mazuri kwao, anakuja.
Kwako yale ambayo alikuwa anazoea kupata kwake, kashazoea, kashazoeshwa hivyo. Ni tabia ambayo imeshakuwa kama behavior yake, kashazoeshwa hivyo. Sasa anakuja kwako mambo hafanyiwi. Sasa anaona kama unamnyanyasa vile. Kwa hiyo lazima usome mazingira ya mtu unayemchukua ni aina gani. Yupo mwanamke ambaye yupo yeye kwa kila hali yote anaishi, si kisa amekupenda tu, lakini yeye ndio hivyo, yuko hivyo. Lakini kuna mwingine ana act maisha na wewe kwa sababu anakupenda, lakini kuna maslahi yake ambayo yeye anahitaji kwako. Baadaye akishayachoka yale mambo, wewe tena anakuwa sio samani. Wewe ulishajiweka mizizi kwake, lakini kumbe yeye zako mizizi aliweka kwa muda mfupi, iko juu, haikufika kwenye kina cha udongo chini. Kwa hiyo unapotaka kuoa, kijana mwenzangu wa kiume, lazima uangalie, ujiweke mikakati ya wewe kama wewe unataka mwanamke wa hivi, unataka mwanamke wa hivi. Yuko mwanamke tayari kuomba msamaha hata kama kosa si lake. Yuko mwanamke mwenye lugha nzuri. Yuko mwanamke mwenye mapokezi mazuri. Mwanaume anaporudi kutoka kazini, hata kama hajabeba kitu, anapokelewa vizuri. Unakuta mwanamke umetoka kazini, yuko na wenzake anaongea sebleni labda au kwenye varanda anaongea na wenzake. Unasalimia salamu ya pamoja, jamani habari, naye anajibu safi, kwema kwema, kama mtu ambaye sio tofauti, sio mle ndani au sio mke wako. Wewe unaingia ndani unakaa zaidi ya dakika 5, yeye hajaingia ndani, anaenda kupiga story mpaka tena utoke nje umuite mama fulani njoo au mke wangu njoo. Huyo sio mwanamke. Mwanamke anajitambua na mwenye mapenzi ya kweli. Akuona hapo popote, hata kama kuna watu anakukimbilia tena anakuao au anafanya nini. Umeona? Au anakupokea hata kama huna kitu, atakupokea kwa mikono, akushika mikono, mume wangu twende ndani bwana, nimechoka kweli, pole, sijui nini na nini. Maneno mazuri anakuambia, unajifariji. Hata kama umetoka huko ulikotoka ulikuwa umekwazwa, mwanamke anakuwa ni faraja yako. Unajua mwanamke ni chombo cha starehe, kwa hiyo ni faraja yako. Sasa mwanamke tena chombo cha starehe, lakini anakuwa sasa ni chombo cha mauzi, chombo cha machungu, haitakiwi kuwa hivyo. Mwanamke anayejielewa mara nyingi anapenda kuwa ndani mwake. Ifikapo muda mume wake anapokuwa anarudi, anajua sasa muda huu mume wangu anarudi, anikute ndani. Lakini unarudi unakuta mwanamke yuko nje, haitakiwi. Mwanamke anayejielewa hawezi kuleta marafiki wengi ndani mwake ambapo anakaa na mume wake. Lazima atawakaribisha sebleni au ataweka nje ya nyumba kama sebule hamna. Umeona? Lakini mwanamke ambaye hajielewi ataleta marafiki nani, watakaa ndani, watakuwa wanaangalia mazingira mle ndani, story. Mwanaume anarudi anakuta amejaa mle ndani, inabidi mwanaume akae nje aanze kusubiri. Hiyo haitakiwi. Kwa hiyo kijana wa kiume, kwa leo hii naomba nikupe somo hilo fupi, afu nitaliendeleza wiki lijalo. Nikwambie kwa nini nakwambia haya, na imani utajifunza. Usikimbilie kuangalia mwanamke kisa ni mzuri, kisa na umbo zuri, usiangalie hayo. Angalia msimamo unaotaka wewe mwanamke aweje, basi hivyo utafanikiwa. Hata najua mapungufu hayakosi, lakini hayo ni mambo makubwa ya kufikia, na maisha yako utafanikiwa na Mungu atabariki. Na pia kwenye unapokuwa maamuzi ya kuwa na mwenza wako, Mungu mshirikishe pia. E Mungu, mimi nataka mwanamke awe hivi, nataka nipate mwanamke wa namna hii, na utampata. Lakini usipomshirikisha Mungu pia hatakuongoza, atakuacha kama ulivyo, kwa sababu unaona kama wewe unaweza, lakini kumbe huwezi. Ukimwambia Mungu atakuongoza njia ambayo wewe uitakayo na utakuwa vile vile. Na ukiona upati vile, ujue bado hujafikia ile hatua ambayo Mungu amekutaka kusudia wewe ufanye. Asante sana. Na kuwashukuru ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Nyumbani, na imani kwa jambo hili umejifunza. Tutakutana wiki ijayo, ili somo litaendelea, tutajifunza mengi zaidi. Asante sana. Usisahau like kwenye Facebook yetu, toa komenti mbalimbali, na pia YouTube subscribe, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kupata video nyingi na kujifunza mambo mengi zaidi. Asante sana ndugu mtazamaji wangu wa channel yetu ya Nyumbani. Vile vile wadau wapenzi wenye mapenzi ya kweli, nahitaji msaada zaidi katika TV yetu ya Nyumbani, tuendelee kujiendeleza, tuendelee kujifunza mengi zaidi na kupata manufaa makubwa ili channel yetu iweze kuendelea na iwe bora zaidi ya hapa ilivyo. Kwa hiyo ndugu wadau wanaohitaji kutusaidia kushirikiana na mimi pia, namba zangu za simu ni 0656 100 122 au 0689 014 209. Hizo ni namba zangu za WhatsApp hizo zote mbili. Ukihitaji email yangu pia ni www.lyasatofranco@yahoo.com, gmail.com. Kwa hiyo hapo ukiandika hivyo utanipata. Asante sana, nikutakie mapenzi mema na utazamaji mwema zaidi kwa video zetu zingine zinazokuja mbele ya channel yetu ya TV ya Nyumbani. Kwa hiyo ni kwamba Kuheshimu.